Mganyizi Azades, ni katibu wa kikundi TDYA. Napenda sana kuwakaribisha ndugu wachezaji, ndugu waheshimiwa rasmi, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Jonas Jackson, ni mchezaji wa Ruhija pamoja ni mwanachama wa TDYA Ruhija.
Karibuni sana wageni katika kitongoji cha Ruhija, kijiji Kagondo, kata Mikoni. Karibuni sana.
Asante. Mimi naitwa Edwine Sebasitiani, si ndio? Mimi ni mratibu wa vikundi, sio wa kikundi, wa vikundi vyote vya TDYA Kagera. Sawa? Leo mtasikia niko hapa, kesho niko Rukungo, siku nyingine niko Kishogo, siku nyingine niko wapi na sehemu zingine, lakini leo niko na nyinyi.
Katika TDYA Ruhija tunayo miradi mbalimbali. Mradi wa kwanza tulianza na mradi wa unga. Mradi wa unga, kila mwanachama alikuwa anachangia nguvu kazi. Nguvu kazi hiyo ni mfano hela, na nguvu kazi nyingine kuja kuandaa hivyo vifaa vya kunani vya kuchanganya kwenye ile unga. Kwenye unga mara ya kwanza tulipata changamoto. Changamoto ya kwanza tulipata mzani, maana tulikuwa hatujapewa mzani. Tulienda kwa jirani kwa azima mzani, tukapima unga wetu. Tulianza na kilo 20 mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulianza na kilo 20, tukapata kiasi cha 50,000 kwa 2,500. Unga wetu tunachanganya kama ilivyoandikwa hapa. Tunachanganya mahindi ambayo ni nguvu kazi yetu sisi wenyewe tunachanga, ngano, ulezi, mchele, soya, karanga, mbegu za maboga, korosho na ufuta. Tukishanunua hivyo tunachanganya. Kwenye mahindi tunaosha vitu vyote hivi tunaosha. Soya tunazikanga kidogo kwa umbali na ufuta, alafu tunachanganya, tunaenda kusaga. Kwa mara ya pili tulisaga kilo 25, kwa mara ya tatu kilo 30, mara ya nne kilo 35, na sasa hivi tunaenda kusaga kilo 40. Kwa hiyo katika huu mradi wetu, changamoto nyingine ambayo tumeigundua, vifaa vya kuanika hivi vitu ndio bado hatujanunua, ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, kwa mfano tukitaka kusaga ambayo iko nje ya uwezo wetu. Kwa mfano leo tumepanga kusaga, tukakuta ndani ya kijiji hakuna umeme, hiyo na wenyewe ni changamoto ndani ya kikundi ambayo tuweze tukaitatua sisi wenyewe. Mradi wetu kwa kweli wa unga umetuzalisha mambo mbalimbali. Tulipanga mara ya kwanza tulipo huu unga tulianza kusaga ilikuwa tarehe 28 mwezi wa kwanza ndio tulianza mradi kamili, tukazindua, tukamaliza. Hela ya mradi tukipata hela inayotoka kwenye faida, ndio tukapanga tuanze mradi mwingine wa ujenzi wa bata. Kibanda cha ujenzi wa bata ni nguvu zetu sisi wenyewe, na katika faida tunayoipata kupitia kwenye huu unga tumenunua bata mmoja. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mradi huu wetu wa unga, na tunaona unaendelea unaenda unapanuka, sivyo tulivyoanza. Asante, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mna miradi mingapi?
Na miradi miwili.
Mna miradi miwili.
Ndio.
Mradi wa kwanza ni wa unga, Mradi wa pili ni wa Ufugaji wa bata.
Unga. ufugaji wa bata.
Kwenye upande wa unga mnasema mlianzia kilo ngapi?
Kilo 20.
Kilo 20. Na mlisema changamoto zenu ni nini? Ni
vifaa vya kuanikia nafaka hizi za kusaga,
vya kuanikia kama vipi?
Kama tundubali. Kwa mfano tukichanganya wakati wa kuosha kuanika, ndio tunapata changamoto za kuanika, tunatumia vinani vile
mnakosa turubai. Sawa. Na changamoto nyingine ni ukosefu wa umeme wakati
umeme mwingi. Kwa mfano unapanga kwenda kusaga unakuta umeme kijiji kizima hakuna umeme.
kwa wakati,
Kwa hiyo lazima muahirishe, msubirie umeme. Hapo mkitaka kwenda kusaga lazima mpige simu, kuna umeme? Ndio. Haya, mnaenda kusaga.
Mmezungumza changamoto ya kwanza ilikuwa ni vijana wangu Muendelee kuwa wabunifu, mjitoe. Mmenielewa? Maendeleo hayaji tu hivi hapa mnavyoviona. Hizi ni zawadi tunazozifanya baada. Hebu naweza niwakumbushe kitu kimoja. Unakumbuka ili kundi lilianza, lakini hatukuwa hatujawahi kuwasaidia kitu chochote. Kwa sababu gani? Mlisinzia. Sawa? Tuelezane ukweli, hatuwezi kudanganyana. Mlisinzia. Eh? Kuna watu ambao walitoka nyuma yenu wakaanza kufanya miradi, nafikiri hao wana ushahidi, lakini mlifika sehemu nyinyi mkafanyaje? Mkasinzia. Sasa baada ya kusinzia na sisi tukafanyaje? Lakini tukaendelea. Nafikiri mwenyekiti anafahamu, tumekuwa tunasumbuana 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 tunasumbuana, lakini mpaka sasa kwa kweli ninaona mfanyaje, mmeamka, na muendelee na moyo huu huu wa upendo, mpendane, mtengeneze kitu kingine kama mlivyotengeneza kwa wazee. Sasa mfike sehemu mtatengeneza na vijana wadogo, kuna vile vitoto vidogo vidogo vile, na wenyewe mnajua ni taifa la kesho lile. Na wenyewe mtafute kitu chochote muwafanyie kama wale watoto. Hivi ni vitu vizuri sana. Yaani tunataka huu mradi wetu uzunguke, usaidie jamii. Sawa eh? Isaidie jamii kama mnavyoona, mlikwenda kwa mzee mkafika siku ya siku tunataka tufungue saruni. Haipendezi mzee anakuja pale saruni hana vyanzo vya hela. Mnafika sehemu na nyinyi mnatafuta kile yani mnamnyoa bure. Mmeona hiyo ni faida ya vijana nyinyi. Mnakwenda wakati mwingine nimeona siku ile mnampelekea sabuni, lakini wakati mtakapoenda, kwa sababu na mzee wakati mwingine kuja kuandaa chakula na nini, basi mpelekee chakula ambacho kimeshafanyaje, kimeshakuwa tayari. Nafikiri upendo huo na watu watawapenda na nyinyi mtabadili na mtazungusha fedha tena. Sawa jamani, mimi huwa naendelea kuwafundisha. Nafikiri kama kuna mtata mwingine mniulize, lakini kiukweli ni lazima nyinyi mfanyeje, ndio tunawategemea, ndio tunaotarajia mbadilishe kijiji hiki. Hiki kijiji kina uwezo wa kupata shule kupitia nyinyi, shule bora. Tuna uwezo wa kupata gari kupitia nyinyi. Umenielewa vizuri? Lakini pia hiki kijiji kinaweza tukakitegemea. Kwa mfano, mnaona mmeanzisha mradi wa bata hapa, mnakuja na 10, kesho kutwa mtakuwa na 20, kesho kutwa mnakuwa na 20, 30, 40, mnapata 100. Tunaanza kusiprocess sasa zile bata, tuzifanye nini? Ukifanya hivyo ukasema nataka bata, nenda Ruhija, kuna kikundi fulani kinaitwa TDYA Ruhija, sijui na nini, tunataka nyama ya bata, tutatengeneza labda suba, yani tunahitaji vile vitu vio vya kimkakati. Umenielewa vizuri? Yani mkifanya kitu msio mnategeshea, yani msimame kweli kweli. Yani hapa bata mnapata 4, kesho 6, kesho kutwa 11, 20 mpaka hata 100. Yani kule mjini tulipo inawezekana mtu akasema leo tunataka kupata bata, tuwapate wapi? Twende Ruhija. Gari zinakuja zinasimama hapa zinapakia mabata, na nyinyi mnazungusha fedha na mnapata pesa. Haya, hilo jambo la kwanza. Lakini pia hii elimu mnayoipata pia mnufaike nyinyi wenyewe moja kwa moja. Sawa? Leo umejua hapo, umekuja atakuleta mtaalamu aje afundishe matumizi sahihi ya mifugo. Kesho kutwa na wewe tunahitaji kwako na wewe uwe umejinufaisha. Sawa? Tukija tukakuta umetengeneza kile kibanda na nini kwa mfumo huu uliotengenezwa, ule usafi kawemo. Sawa? Wale wananenepa wanafanya nini, unazaa na wewe unajifunza pale panakwenda kwako unatengeneza. Na nyewe unajua ni faida kwamba mimi TDYA kumbe pale ilinifundisha hata kujua. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Faida moja mimi iliyonitengeneza TDYA, nimejifunza kutembea vijijini. Sijui unaona eh? Nimeshaanza kutembea vijijini, nimeanza kujifunza watu wanavyoishi. Nimeshaanza kuwaona vijana wanavyochangamka vijijini. Kwamba wale vijana unavyowakuta na wanavyokuja kukuta wanavyokuwa baadaye wanabadilika. Nimejifunza kupitia na mimi humu kwenye miradi yetu. Kwa na nyinyi mnaendelea kujifunza. Haya, tunakwenda ile ya kwanza, kula matunda. Nimeona kuna wachezaji. Mwili unatunzwa. Tumekariri sana kula vitu, kwenda kuchukua vitu vyenye wanga wanga na nini na nini. Mwaonaka kula kama watuchumbira. Mwamsheka, lakini vyakula vizuri sana vile. Umeelewa? Vyakula lazima mtengeneze miili yenu. Wakati mnakwenda kucheza ni lazima mpate chakula mlo bora, upate wakauli waile girota, tengeneze fitness. Sawa? Wewe ukabomu. Nilikuwa namuuliza mtu mmoja ni namba 6 yuko wapi? Huyu hapa. Nikamuuliza namba 6 huyu.
Anakuwa anafanya kazi ya ardhi ya ucho, anakula kuku mzima yule. Umeelewa eh? Ni lazima mle mshibe na mle chakula kilicho bora, lakini pia ushirikiano. Umeelewa? Mkiwezekana mlime mboga mboga zile, michicha ni nini vile mboga mboga zile, mlime mtumie na msitumie. Alafu tune vibanja tukaberwa, Mwenyezi Mungu akatubere tu tune vibanja mbistawi. Yaani hii kijani hii ni nzuri sana. Wakora kabustani kao katawao banwe yao kachicha nini na nini kanasaidia.
Tunakusudia kufuga bata. Lakini chakula cha bata unaona yale magunzi ya nani ya ebikwara. Kuna chakula, kuna nini na nini. Kwa hiyo lazima mtengeneze, muwe mna mkakati. Umenielewa vizuri? Ule mkakati wenu unaweza kuwasaidia ili hata mtu akija akasema kwamba leo naweza nikawapa bata 1000, mnaweza mkawahudumia. Umenielewa vizuri? Lakini pia kwa sababu sisi tupo na tumeshasema tunawasaidia, mnaleta sisi kwa mfano, mtakuja sisi mtatueleza kwamba jamani, sisi tumebuni na tumeplani kutengeneza kuna kufuga bata, lakini hatuna utaalamu, bata wanaishije? Umenielewa vizuri? Ndipo dada huyu atakapofanyaje, atakapohusika atakuja waambie kwamba jamani, mtafute hata mnaweza mkakopishana mkapata yale mahindi yale mkatengeneza, lakini wakati huo mnaweza mkatengeneza mradi mwingine kutokea kwenye ufugaji, mkaanza kuuza hata chakula cha nini cha mifugo. Mmenielewa? Mkamtafuta mtaalamu kama huyu, tukamleta hapa akawafundisha jinsi ya michanganyo ya chakula. Sasa mkasema Ruhija, pamoja kwamba sisi tunayo mifugo, lakini pia tunauza nini chakula cha nini cha mifugo. Huku mnatoa chakula chenu, mifugo wanakula, huku mnatoa chakula kingine kinafanyaje? Kinasaidia kwenye. Sawa jamani? Wakati tunafundishana nafikiri mwanzoni niwaambia jamani, muwe wabunifu kama mnavyoona mmefanya, mmeweza kubuni mkatengeneza hiki kitu sio mchezo. Nawapongeza sana. Hiki kitu sio mchezo sana. Alafu kimewatangaza mpaka sasa hivi. Nilikuwa kule barabarani, kuna mtu mmoja ameniambia akasema, hivi brother, mnaenda wapi? Tukasema tunakwenda pale. Akasema akasema kuna kikundi pale, na akasema wale wanaotengeneza unga. Maana yake nini? Mnaona kwamba mnafanya kitu kizuri. Kwanza hiki mnaingiza kipato, lakini pia mnasaidia kutengeneza afya za watu. Sawa jamani? Kwa hiyo kwa hiki mlichokifanya ni kizuri sana, basi muendelee kuwa wabunifu sana. Kwa mafupi hayo, ninaomba nafikiri kusema yatoshe kwenye upande wa ufugaji, au kuna kitu kingine?
Jamani, kitu hiki sawa eh? Kwa hiyo tuna mfumo mmoja, tutakuwa na jezi, kwa maana mwalimu anapokuwa anatafuta timu sawa, huwa anakuwa na vikosi viwili. Kwa hiyo vile vikosi viwili huwa anavishindanisha. Katika vikosi viwili vile ndio anatoa kikosi namba 1. Na sisi tukasema sasa tunakuja na kitu hiki, tunawapa hizi jezi kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Sawa jamani? Ndio. Na mambo mengine yatafuata. Moja ni hizi jezi za namna hii kwa kikosi cha kwanza. Yaani ninyi mshindwe tu kupata hiyo milioni, lakini sisi tumeshawaandalia na nyinyi sasa ndio namba 1. Sawa jamani? Namba 2, kikosi cha pili ni hizi hapa. Hii hapa. Ndio mnaona na mimi ni nimekuwa mwanachama wenu.